Najua Waislamu ni nusu ya kura hapa Nairobi, na mimi nawahakikishia nusu ya serikali yetu itakuwa na watu wa dini yenu, na tayari mko kwa kampeni zetu. Kwa hivyo sera yetu kubwa ni kustawisha jamii kwa kuhakikisha elimu na afya tumetengeneza, na hasa shida ya njaa ambayo imekithiri hapa Nairobi tumepigana nao. Wa pili, sera ni kuhakikisha kwamba tumeboresha uchumi. Waislamu, ndugu zetu wa jamii zote za Kiislamu wote hapa Eastleigh mumeifanya ikawa ndio headquarter ya Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Somali, Somaliland, Djibouti, na wapa heko na heko hizo na wapa. Na napenda pia tuseme tutawatunza, tutahakikisha kwamba leseni tumeangalia, mazingira ya biashara tumetengeneza na tumewaletea ease of doing business kama wafanyi biashara. Eastleigh mjue ndio the biggest hub for business in Nairobi. Na mujisikie huru, muendelee kununua manyumba, muendelee kuwekeza na muendelee kushirikiana na sisi wote wa Kenya kwa amani. Ukitaka kujua, enda uhesabu watu wangapi wa dini ya Kiislamu nimefanya nao biashara katika kampuni ya Shell. Muhesabu wangapi nimefanya biashara katika kampuni ya Hako. Muhesabu wangapi nimefanya biashara na wenzangu ambao wamenifunza biashara wazee hapa Eastleigh. Wananiambia Igathe, utaratibu wa maisha ni huyu. Asanteni kwa kujitokeza, tayari tumeshinda. Nimesema ati Igathe kidogo, lakini niseme vile mnasema kwa dini yenu na kwa Kiislamu, wa minshari hasid.